Tunasikia wenzetu wale wako broad based, wenzetu wa ODM wako wana demand shares zao. Sijui kama umesikia hiyo story. In fact, nimesikia gavana wa kule Homa Bay, Gladys Wanga, anasema wako na NDC yao mwezi huu na wanataka shares yao kama ODM kwa serikali ya broad based iwe nusu kwa nusu, 50% UDA, 50% shares za ODM. Na najiuliza jamani, kama mambo ya shares ndio ilifanya huyu Riggy G mtu wa Shamata hapa aondolewe, na si the same shares ndio hawa wenzetu wanauliza. So hii serikali ni serikali ya porojo, ni serikali ya fitina, lakini zaidi ni serikali ya uongo. Nimesikia mnasema hapa na Methu huyu ni shujaa kabisa, yeye ndio kiboko ya huyu Kasongo. Ameweka sauti, si tumesikia akihesabu hii barabara kutoka sijui wapi hapa Mairo 10 mpaka Shamata. Kweli tumepitia, si kuona lami hapo. Si miaka 2 imekwisha, sasa imebaki mwaka moja, sidhani kama atafanya ile mambo ya soko aliahidi, nasikia ya Shamata hajafanya. Na sio hapa kwenu tu, tumekuwa Kisii kwa Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i, aliahidi dual carriageway kutoka Keroka kuingia Kisii town, hakuna. Aliahidi cancer center kule Kisii, hakuna. Kule kwa Ngeno kule Bomet, tumekuwa huko juzi, daraja ya kuingia jiji ya Bomet, aliahidi wa Kipsigis, hakuna. Na huko watu wote, iwe Kisii, iwe kule Bomet, iwe kule Narok, wote wamesema aende na uongo wake. Sijui hapa Shamata mnasemaje? Aende asiende? Asante, Mungu awabariki.
In fact, waziri, hiyo maneno ya shares, hao watu ya ODM ndio waliongoza kunifukuza ati nimeuliza shares ya mlima. Sasa hii wanauliza 50%. It's total hypocrisy. It's total hypocrisy. Because hiyo maneno ya shares yetu tulikuwa tumesikizana na huyo Ruto. Tukikupatia kura utatupatia hii. Akaanza kuhepa. Mimi nilikuwa namwambia ile tuliagana ufanye nini? Utupatie. Hao watu ya ODM, they are hypocrites. They were leading in the front saying that tunauliza shares ya Mlima Kenya. Pia hao wa Kipsigis nilikuwa nawaitishia yao. Today wanauliza 50%. It's a lot of hypocrisy.